Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. As you can see, I'm very happy. I'm just smiling, at least for around 3 hours ago, I was not happy. I was feeling sad. But you can see that now I'm happy. I'm smiling because of the good news yenye nimepata. After sharing that story ya Eunice Wanjiru Kariuki, nimepokea good news. Sometimes nasikianga vizuri sana, nasikianga tu niwe nipatane na watu wa The Lucky Mum Family wote kuanzia TikTok, nikikuja Facebook, nikiingia YouTube, ni wahug nyinyi wote tu hivi nikisema wa you guys, you are so great. Mungu anatupenda as the Lucky Mum Family. Sometimes tunashindwanga hata kupumua. Kuna vitu zingine nikionanga nasikia tu nimeishiwa na nguvu. Nimeona Eunice na macho yangu kabisa, and I'm going to share the clip akiongea, akijiongelelea mwenyewe. Yani sometimes I feel so so good. Sijuangi kwa nini. Anyway, we are lucky as the Lucky Mum family, tuko lucky sisi wote. Hakuna kitu kibaya saa zile mwenzenu amepotea, hakuna mtu anasikia ako wapi. Yani wazazi, familia inahangaika, wanashindwa kwani mtu wetu ameenda wapi. So enyewe watu wa The Lucky Mum family, you've never disappointed me, and that is why most of the time nakujanga ku appreciate. I like appreciating your efforts. Tukisema watu wapige simu, watu wanapiga simu. Tukisema watu wapigie boss, wanapiga. Tumia Kiswahili, wengine hatujui English. Is okay, but you know what? Not all people are using Swahili. I have also fans who do complain about me speaking in Swahili. So I can just mix. Sijui Kiswahili vizuri, pia sijui Kizungu vizuri, but I can just mix both Swahili and English. So I have to say that thank you to the Lucky Mum family. Eunice Wanjiru Kariuki, she's alive. She has been found. She has spoken. There is a clip they have sent to me yenye amejiongea. She's just speaking like she's safe. The only thing is that hello, the Lucky Mum family. I'm back again. I have to. The good thing is that now they had to take a clip from her explaining that she's fine. The only problem she has is that she doesn't have a phone. The boss tried spoiled her phone, so she has no phone. So when the boss threw her out, she was rescued by Good Samaritan. The Good Samaritan who rescued her was somebody from a different agency. Yani tu ni Mungu, let me say ni Mungu tu. Aliokolewa na mtu wa ofisi wa agency tofauti. So akamchukua kwa agency yake pale Saudi Arabia. I have even the name of the agency. Mtu anasema kuna Mungu mbinguni. Wa, yeah. Valerie anasema I told you that she saved, glory to God. Amen. So alikuwa rescued na somebody of a different agency. Ndiye akamchukua kwa ofisi yao, then wakampeleka kazi, but hakuwa na simu. Hakuwa na simu. Sasa simu yake boss wake alikuwa amespoil hiyo simu, hasa communication ikakatika. So akapelekwa kwa mtu akakaa mwezi because since 10th of April she has been missing since 10th of April. So alienda akakaa karibu mwezi mahali walimpeleka, hakuwa na communicate, hakuwa na simu, hakuwa na kitu chochote. Sasa saa hizi vile hiyo kitu imeenda viral, I'm going to juu hiyo clip na vile communication ya agent na hapo penye yako ime take place, they recorded to confirm that she's okay. I'm going to share it tomorrow in the morning. Ni vile tu siwezi kunyamaza na good news mpaka asubuhi, juu najua kuna watu wengine wanasema mtu anauliza uko wapi mam. Mtaniambia kama mtu ako na shida tu aniambie tu ile shida ako nayo tujaribu kutatua. Location yangu I'm not going to share. Juu nimeona watu wengi wameniuliza sana. But kama uko na shida we can try to help one another. So huyu msichana amejiongelelea, amesema ako safe, penye yako ako safe.
Na mimi nitawawekea hiyo clip muone kesho, muone kama amelazimishwa kuongea ama ako safe, because she has spoken. So the moment the clip went viral, watu wa ofisi wamesema waliipata kwa TikTok. You can mtasikiza tu hiyo communication yao vile ilikuwa inaendelea, because I'm going to share it tomorrow. Amesema wao wameona hiyo kitu TikTok na walikuwa wanataka kujua, the only thing kwanza wanataka kuconfirm, is she alive? Akasema ako alive na ako sawa, juu alikuwa anaongea kwa simu, then wakasema lazima sasa mchukue video tumuone ndiye anaongea, and for sure yeye ndiye anaongea, familia yake wameconfirm ni yeye anaongea. Lakini at least hata hiyo tunaweza kufurahia tu, kwa sababu yani ilikuwa imetutia uoga, hata mimi nilikuwa nimeogopa, lakini kama amepatikana, so tutataka kujua if she is comfortable, anataka aendelee kufanya kazi ama arudi nyumbani. Sasa yeye ndiye atatuambia hapo, lakini for now she is safe and sound, sound and safe. So nataka kuambia watu wa The Lucky Mum Family, by the way, mkiona mtu wenu ako na shida, tusisikie vibaya, maybe tusichoke pia hata kushare. Let's try to share out, maybe mtu anaweza kusaidika. So nataka kuwashukuru zaidi na zaidi kwanza, na Eunice, tunakuombea mema. By the way, I'm sure maybe ukinunuliwa simu unaweza ona, because nimesikia agent wa Kenya akimwambia wamununulie simu ndio aweze kucommunicate, because the family was so worried. That is why they reached me out like, mtu wetu alienda Saudi, wakakosana na boss akamtupa nje, she has gone missing since 10th of April. Imagine watu wengine ni Mungu, watu wengine ni walking testimonies. Mtu anakutupa nje in a foreign land usiku, ujui unaenda wapi, and then unaangukia mikono ya agent mwingine, anaokoa maisha yako hivyo. Watu wengine they are just walking testimonies, let me say like that. Na mi naambia watu hivi, ukiona mwenzako ako na shida, don't keep quiet. Jaribu kumsaidia, jaribu kusaidia mwenzako kama unaona mwenzako ako na shida. Like share it tomorrow, some of us might not be online. Share it now, tomorrow some of is okay. I'll just share after the show, the short clip, because hiyo ingine wanaongea I have to combine them, hiyo inataka editing, but lakini the short clip yenye ameongea, I'm going to share it after the show, watu wamuone kama ni yeye na ule mwenye nilikuwa nimeweka kwa picha, you confirm, because sitaweza kushare nikiwa saizi live, maybe after nimemaliza hii show nitashare mumuone akijiongelelea. I'm going to pin her name, niwaambie this is Eunice speaking, muone vile ako sawa. Nimemuona, nimeona ako sawa na nimefurahia sana by the way. So nitakuwa na kesi kesho. Kuna mtu anasema anakuja Saudi. Lexi, watu wa Saudi watakukaribisha. Kuna I don't sijui kama kuna watu wameona, Irene ndio kuingia. Sijui kama kuna wenye wameona, if you are watching here, sijui kama mumeona a short clip ya 3 seconds nilikuwa nimeweka msichana amewekewa oxygen kwa hospitali. Sijui kama mliona kitu kama hiyo. Niliweka hiyo kitu lakini nimepata information yote ya ule msichana ako na oxygen kwa hospitali. Ati alikuwa amepoisoniwa. So I've gotten all the information. Tomorrow nakuja hapa kuongelelea huyo msichana, tunatafuta hiyo ofisi yake because nimepewa ofisi zake zote. You know, huwa naekanga siku hizi nimeanza ninaweka clip so that ofisi ione mapema imsaidie kabla hatujaanza kuongelelea. Lakini nikiona ofisi inanyamaza na ni mtu wao amewekwa kwa mtandao, ako kwa oxygen hospitali na wana assume, saa inabidi tunawapush. Like huyo msichana mwenye alikuwa amewekewa oxygen ni mtu alikuwa amepoisoniwa na bosi wake na ako hospitali na nimeweka hiyo kitu kwa mtandao na hiyo kitu imekuwa ikisambaa, alafu maybe agent wake ameona na amenyamaza. So me I want to thank the Lucky Mum family. Nataka kuambia tu tushirikiane kuokoa maisha ya wenzetu penye tutaweza. Nasri anasema aliona. Kama umeona hiyo mwenye amevaa buibui nilikuwa nimeweka asubuhi. Nilitaka agent wake wamuone lakini ni kama wanajifanya hawajamuona.
Lakini nakuja kuleta namba zao hapa tuwaulize what they want. Because hiyo msichana amekewa pale oxygen na hawataki kujua ni nini iliendelea. Hata kama nilipost maybe wangeniuliza why have you posted, what happened? Lakini sioni kama kuna mtu anauliza. Tomorrow I'm coming tujaribu tuone pia kama tunaweza msaidia huyo msichana mwenye ako hospitali. Alipoisoniwa na bosi wake na akaenda akamwacha hapo. Caroline Kawera anasema ni yeye haki amesaidiwa haki. Caroline alikuwa anasema ni rafiki yake. Lakini najua Caroline tulikuuliza saa zile useme vile unasikia ukasikia ukasema uko disturbed. Lakini I think saizi pia wewe umefurahia kama sisi. Juu mimi naonanga watu tukue tu na umoja, tukiwa tu kitu kimoja. Hakuna msichana wetu atahangaika Saudi Arabia. Hakuna msichana wetu atahangaika Gulf. Tukiamua tu tuseme wenyewe let's stand together. Kama watu, kama agent wametusahau, kama agent wametu nini? Kama agent wametu assume we have to push. But sasa kitu yenye sija nini, ingawa nimefurahi amepatikana. Tabitha Mukami, thanks for good work dear, I'm watching from Ukunda Diani. Thank you. Kama mimi ningesema hivi, si hawa watu wenye walimchukua ni sawa, they have rescued her, mi sijakataa, lakini they could have also thought of giving her a phone, apigie familia yake awaambie I'm fine. Unajua sometimes, ebu let's reason together. Yes, we thank this agency for rescuing her. Hiyo ni tick. But wangefikiria pia we should give this girl a phone to call maybe the family back at home, juu kuna namba zenye anaweza kumbuka kwa kichwa, ama wamsaidie tu simu yoyote acommunicate nyumbani, awaambie yenyewe, even though my boss threw me out at midnight, I have been rescued by a good Samaritan and I'm safe. It has taken them 2 good months since 10th of April mpaka akuja atafute mtandaoni ndio sasa waseme ako safe. Something is not adding up. I'm going to talk to her kwa wale hiyo the channel of communication tujue kama ako comfortable ama hayuko comfortable, because ana document yoyote sasa ya kuonyesha ako legally hapo, kwa sababu vitu zote ameacha kwa ule boss wa kwa hakumpatia, hana hata passport. Juu nimesikia hapo akisema hana kitu chochote. So hao wenye wamemchukua, yes, they have rescued her. We don't have their information, kama vile tulikuwa na namba ya ule boss mwenye alimtupa kwa barabara. Unaona? Hope unaweza ongea na boss ya dem fulani wampeleke OC. Ruth Wandera, God bless your work, you're doing great. Thank you. So mi nataka na I'm going to use the huyu mwenye anaongea, huyu agent wa Kenya mwenye anaongea, mwenye amejiongea hapo, ndio nitamtumia bado kusema huyo msichana maybe arudishwe Kenya, because hata anaweza kaa hapo, hii kesi yake ikipotea potea hivi tuende tukamsahau. Akisema saizi yako sawa na hayuko sawa, maybe hawana documents zozote zinamuidentify vizuri huyu she. Hao watu wenye wako na wao pia tuwajui sisi. Ule mtu mwenye tunajua ni ule boss ambaye alimtupa nje. Unaona? So I'll just make a follow up if possible she can come back home. Juu kama hao watu walikuwa wamemweka 2 months without communication, hiyo that is a signal, hiyo ni red flag. Kama hii 2 months mpaka atafutwe kwa mtandao ndio wakuje kusema ako hapa, she's safe. Hii ni kitu yenye wange avoid mapema, wampe simu ajiongelele, ajiongelele. Jennifer anasema wamrudishe kwa ofisi Mama Debra, mbona hawampei simu? Huyo msichana anaweza potea. I agree with you 100%. Hebu let's talk. What do you think inaweza kuwa inafanywa? Maybe mimi naweza chukulia hii advice yenye watu wanatupatia. Unajua pia saa zingine tunaweza furahi she's okay. Yeah, she's okay. She has just spoken. Sylvia Chimbali anasema nikuulize ma'am, who pays you kwa hii kazi huwa unafanya? Because I know it's not easy na si rahisi mtu kujitolea vile wewe ufanya. May God give you strength To rescue his people. Oh, thank you. Hakuna mtu ananilipa, lakini najua Mungu atanilipa siku moja. Na kama kuna mtu ana feel like naweza lipa Lucky Mom, by the way hata nimepeana namba yangu hapo. You can just support this show kama unaona yenyewe naweza nunulia Lucky Mom hata tu data hivi afanyie kitu, because I know one day I'll be paid. Mungu atanilipa tena mara kadhaa. So lakini sitaki ku give up juu nikiangalia malipo sana, kuna watu wenye wataumia, maybe wenye wangesaidika haraka. Unaona? So that is why unaweza unajua huyu boss anaweza mfuata kwenye yako na wampeleke jela na kabisa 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 kabisa. So we are going to push because I have the number of the office that rescued her. Sasa kitu nitasema, watasema tunataka arudi home, wamrudishe ofisi, then huyo boss apigiwe simu wamletee documents. Kemkem ndiye anasema hivyo. Kumbuka Kemkem pia ndiye alikuwa na information mzuri sana. Anaweza kuwa hata hajalipwa hizo 2 months, alafu hawa watu wamekaa na yeye bila kupitia kwa ofisi aje. Do something. Yeah, we have to do something. So kitu yenye nawaambia, I have the number of the office that rescued her. Na ni kama they are just like keeping it in a secret, and like secret, but haitakuwa secret anymore because ndio amepatikana. I'm going to share the number tomorrow, the name of the office ile ya Saudi Arabia, kwa sababu makosa wao hata kama walimsaidia, they have not given her the phone, na amesema amelipwa tu 500 peke yake kwa huo mwezi moja, ule mwezi mwingine alipelekwa mahali. Your number please. Okay, my number is here. Let me pin my number. If you want to support the show willingly, sio kulazimishwa, you can just do it here. 0727 846 930 930. Debra Nyanchoka. Si lazima, I don't want to look like a beggar. If you feel like you want to support the show, you can just do it willingly bila kulazimishwa. Juu ninajua watu wenye wako hapa saa zingine mnakujanga hapa kunitusi kwa comment section. Oh, unakujanga hapa kuombea, kuomba omba, but this is my page and I can also omba omba from my fans. So niko na namba ya hiyo nini, ya hiyo ofisi ambayo ilimchukua. Nimepata information ya hiyo ofisi yenye ilimchukua hiyo ofisi. I'm going to ask them. Juu najua huu boss atamfuata aenda mpeleke kwa jela, kwa sababu vile alimtupa usiku maybe alikuwa anadhani atakufa na ni mzima. So huyu agent ambaye anapiga simu kutoka Kenya ndio nataka, juu alisema aliona hiyo kitu TikTok, nataka pia aione Facebook tena ama TikTok. Aone hii TikTok tukisema tunataka huyo msichana arudishwe nyumbani. I'm sure hao watu wa ofisi si wabaya to me, walinisaidia. I'm sure ni vile hawajui about huyu msichana to me. Sio wabaya. Sisi hatujasema ni wabaya. Unaona? Thank you so much Grace, atafika kesho. Wow. Yaani mimi nasikia hizi ndio good news nasikianga kusikia. Grace ni ule mama ambaye aliletwa deportation kama hakuna nguo ya theater. So kesho anafika Kenya. Yaani mimi napendanga tu hii Lucky Mom family. Saa zingine mimi sijui ni wafanyange nini, lakini sasa ni vile siwajui, lakini ukisikia tu sauti ya The Lucky Mom, jua tu mimi na kuhug tu hivi tight nikisema thank you The Lucky Mom family. Yani it's like this hii show iko very lucky. What we do is iko kila kitu tutafanya iko very lucky. Any case we follow inakuwa successful. We are just the Lucky Mom family. Yani nasikianga tu vizuri. So Grace Lucy Njoki anasema Grace by then niliona tiketi yake anafika kesho Kenya. Na kuna I think kuna family members wake mnafaa kwenda kumpokea. Wale watu wa Nakuru wenye mlikuwa mnashinda kuniuliza, oh Lucky Mom, sasa Grace ako aje? Grace ule mama mwenye nilikuwa nawaonyesha alikuwa amepoteza fahamu, akaletwa deportation kama kuna nguo ya hospitali na hana viatu. Yaani alikuwa tu hivyo. Huyo ndiye atafika kesho. Kama wewe ni ule wa Nakuru ulikuwa unauliza uliza tutampata aje, unaweza kuja kwa inbox yangu nikwambie vile utapata huyo Grace. Alafu mumchukulie hata kama ni nguo za kubadilisha, juu mlisikia alikuwa na nguo ya hospitali, wale marafiki zake wakampea nguo ya ya kubahatisha, wakamuosha wakamvalisha hiyo. Maybe kama amevaa hiyo nguo throughout, then it means naomba usaidie na hiyo namba yako mam. Namba nimepin namba hapo hivyo 0727 846 930. Ndio hiyo nimepin hapo hivyo. Inasoma Debra Nyanchoka. Yaani huyu mama, mimi hizi ni furaha tu zinanifurahi. Yaani nasikianga tu nimefurahi tu. Juu kijana wake aliniambia huyo ni mama yake. Peter, mama yako anakuja. You told me you can't wait. Eva anasema anaikuambia eti ombaomba ni huyo shetani because Mungu amekuchagua uwe msaada. Oh, ni kawaida, lakini unajua hizi ni za mtandao, lakini pia you have to be strong. Lakini hata mtu akikwambia omba omba na yeye kama hujamuomba akupatie. Kwanza wale wenye wanapendanga kuambia watu ni omba omba ni wenye hata hawakupatii kitu, lakini wako na kajealousy kwa umbali. Ile jealousy yenye unaweza chunga na kichungi tu na ibaki juu. So kama Grace atafika, I'm going to update. Atafika kesho, though atafika kesho usiku. So watu wao maybe watamuona, atafika usiku kwa airport, so watu watamuona kesho kutwa. Kesho ni Wednesday, atafika Wednesday usiku. So watu wao watampata asubuhi, ama kuna mtu mwenye ako Nairobi wao anaweza mchukua. Great job ma'am. Ongea na msichana kwanza, wape maoni yenye mta take step. Okay, that is why nilitaka niongee na familia yake waniambie mnataka aje, kwa sababu wamekuwa hii miezi miwili wamekuwa wakihangaika, nao wamemwona akiongea, what do they want, na msichana anataka nini ye mwenyewe, kwa sababu ule msichana nimemwona amekaa pale chini, yani ni kama alikuwa na uoga fulani. So na nasikia agent anamwekea maneno kwa mdomo, anamwambia ati ambia huyo boss wako watu wanakutafuta kwa mtandao simply because the family was worried. But not only the family was worried, we were also worried kwa sababu tunashangaa, is this what happens to other maids wenye hawawezi pata hiyo chance ya kujiongelelea? Unaona? Juu nilisikia namwambia ambia boss asijali, ambia ofisi isijali kwa nini una trend. Ni vile familia iko kusikia kutoka kwake. Unajua agents kuna vile wanajua kujiprotect ndio wa maintain clients. Na pia sisi, as much as they want to protect their image, we also want to save the life of our sister. Na mi naambianga mtu hivi, ukipatwa na shida kwa bosi wako, hiyo shida yako iende viral kwa mtandao, you are not safe in that country anymore. Kwa sababu huyu boss atakungoja vizuri, si yeye ndiye alikununua kutoka Kenya, atakungoja vizuri mpaka uende usettle kwa hiyo nyumba nyingine. Atakuja na askari na zile documents. Juu sasa atakuwa anajua umeenda wapi. Utapelekwa kwa jela, tutakusahau. Unaona? Na mimi kesi za jela zimenishinda sana. I have to confess. Hizi kesi za jela zinanipeanga kazi ngumu kwa sababu ule msichana mwenye alikuwa anakaliwa na mtoto wa Mwarabu anampiga piga ako kwa jela. Kesi yake iko underway. Wale wasichana wawili Rosebella na Nancy Wanjiru wako jela. Juu boss alisema wameiba gold. Kesi yao bado iko underway. So ukiona umeshasaidika, umeenda kwa ofisi, wewe kuja nyumbani. You can make flowers anywhere. Sio lazima Saudi Arabia peke yake, kuna countries zingine unaweza enda na ukafanye kazi. So ukiona kuna kitu imeenda viral kwa mtandao kukuhusu, jua tu you are not safe in that country. Juu sasa huu boss atakuwa anakuchomea kwa ule boss mwenye utaenda, ama akiona umemshinda because hawatakangi kushindwa, atakukujia na askari na ako na right. Juu wakati ulienda kwa hiyo country, wakati uliweka fingerprints, hata ukiweka fingerprints mahali popote ni jina la familia yake litasomeka, sio penye umepelekwa. Unaona? So ndio mimi naambia mtu, ukiona umekosana na bosi wako na kesi yako imeenda viral, kuja nyumbani, rudi nyumbani. Na jela ukipelekwa unapotezwa, no communication kwa jela, no communication at all. So usingoje upelekwe jela. Wewe sasa ukitaka kuepa jela, Ukiona kama Maureen, uliona Maureen ule mwenye alinini, hata Eunice arudi home. Sarah ndiye anasema hivyo. Yeah, she has to come back home. Beatrice anasema haki mama, nakupenda sana na Mungu akubariki kwa kusaidia Wakenya wote kabisa mam. Thank you Beatrice, nakupenda sana. Beatrice Nkirote by the way ni top fan wangu kila mahali. Ukimpata Facebook, utampata YouTube, ako TikTok, kila mahali tu. Lazima a comment kwa every video yenye nafanya, lazima akuje kwa shows zangu. Mungu akubariki sana Beatrice, nakupenda sana. Na kuonanga she has been following me tangu nikuwe na one subscriber. Anatoka Aba huko Saudi Arabia. I love you Beatrice. So, wacha tumuombe huyu msichana now that amepatikana, the first part ile ya uoga imeisha. Yule mama mwenye ameongea kutoka hapa Kenya, siwezi shindwa kupata namba yake ati ni huyu alikuwa anaongea. Kwa sababu amesema anamuelezea nimeona hiyo video TikTok, kama alikuwa TikTok then ataiona tu hapa bado. Mimi nitamtafuta sasa, nitakuwa na deal na ule mama mwenye alikuwa anaongea juu nimesikia anaongea na huyo mwenye Mohamed. Mohamed ndiye amepea huyo jamaa anaongea naye anaitwa Mohamed, ndiye amempatia Eunice simu akaongea, ndiye amechukua Eunice video. So Eunice tunamuona tu na atakuja. Kama umeenda Gulf, make sure umepeana namba zako za mabosi wako, agents wako, at least inakuanga rahisi. Felix Laga, thanks for assistance. You are welcome. Hakikisha umepeana details zenye zinaweza kukutrace haraka. So guys, mimi hata sina story mingi saizi, niko na furaha tu na naomba tu tuzidi kusaidiana. Usiogope kusaidia mwenzako. Hiyo ndio nitakuwa naimba, nitakuwa naimba, nitakuwa naimba. So na ukiwa na shida usiogope kuni reach out, unaniandikia message hapa kwa inbox ama unaenda kwa YouTube channel yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka, unaandika kwa any video, any video. Ni vile tu nasema hivyo kwa sababu comments saa zingine inbox inajanga hapa Facebook, lakini saa zingine ukienda pale kwa YouTube unaenda kwa any video unaandika shida yako, unasema Lucky Mum, niko na shida nisaidie, nitakupatia WhatsApp namba yangu pale, nitakutafuta. Lakini ukitaka pia unaweza niandikia message hapa kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka, I do respond. Na if you have a problem na nimekupatia namba yangu ya WhatsApp, usinitumie clip yenye ni more than 2 minutes, sitaweza kusikiza. Reason, natumia data hizi kudownload clips mrefu 15 minutes, sitaweza. Unaona, sitaweza. So niwekee nini kidogo, ama write a text, useme tu I'm sick, maybe nafosiwa kufanya kazi, sijakula wiki moja, sijakula mwezi moja, nitakutafuta unielezee. Lakini usiniandikie story mrefu alafu useme Lucky Mum anajigamba, Lucky Mum sijui anajisikia sukari, hataki kusikia kesi yangu. Nitakusikiza if you listen to me too. Ukiandika tu kidogo because watu ni wengi. Nina receive many cases. So ukiona sija respond, I do respond kabisa. Kitambo nikuleta WhatsApp yangu huwa na respond kila kesi yenye inakuja kwa WhatsApp yangu nikishakupea namba. Nikiona kesi yako ni serious sana, nakwambia nakupea namba. Nakwambia kuja WhatsApp tunaongea. So lazima nifuatilizie, najaribu tu. I'm not sure at sasa ni itakuwa, we try. Ni kujaribu tu, tunasema tu enyewe, can we call this agent, can we call this boss? Vile mumeona tumekuwa tukifanya, and that is what we'll be doing. Unaona? So guys, me I love you so much. At least nitalala nikijua Eunice ako sawa, familia yake pia imefurahia. Victoria Bonaya, hi, how are you? At least tuwe tumefurahia tu kiasi as the Lucky Mum family. So sitaki watu walale wakiwa na wasiwasi, guy ule mama sasa na huyo msichana anakaa mdogo, aki hata vile anajiongea. Wacha niwaweke hiyo video saa hii akijiongea ndio mumuone, wenye hamtakuwa kesho online, at least muone what I'm saying is true. So guys, I love you so much. Na in case you want to support the Lucky Mum, nimepeana number, then you can go to my YouTube channel. Unaweza enda pale, you can subscribe. Hiyo pia ni support, you can go subscribe.
You can share the videos. Wacha watu wajue kuna watu wanataka kwenda Gulf na hawana nini. Kuna mtu ana miezi 6 hajalipwa. Ile kesi ya ule msichana anaitwa Saumu Ali ni 6 months hajalipwa, akiomba anapigwa. We'll do hizo tu kesho, hizo mbili. Nilidhani ningeifanya saa hii usiku, lakini juu nimepata good news, Eunice amepatikana, I had to share with you at least pia tutulie, then we go to the next case. Huyo wa 6 months anaitwa Saumu Ali. Kama hujaona nilikuwa nimepost hapa kwa timeline. Watu wapewe haki yao. That is what I can tell people. Watu wapewe haki yao. You have a right to be paid. You have a family that depends on you. So usiwe usingoje boss akae na pesa yako ya more than 2 months. You are not related. That person is just a boss. Huyo ni boss wako na wewe ni maid. So lazima ulipwe. Unaona? So let's learn kuomba pesa yako. Omba pesa yako, atakuwa anakuambia bukra bukra bukra, akimaanisha kesho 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 kesho. Ukiona hiyo kesho anakuambia imefika na hajakulipa, hebu simama na uchange sura. Hakuna mtu anakupiga. Change sura, it's your right. Remind this person your kids are sleeping hungry. Kuna watu wanakutegemea. Unajua ukijionyesha wewe ni mwoga, unataka usevie boss, wewe hiyo ni shida yako. Let's share this tomorrow. Tuone kama tutasaidia ule msichana because niko na namba ya boss wake na hao maagent wake. Tuwaulize wao wako na plan gani. Si wao walilipwa ndio wakapeana msichana, hawakupeana msichana nini installment, walipewa cash. Why is the lady not being paid? We can do the case tomorrow. So guys, I love you so much. Wacha mimi nifanye kazi yangu kiasi ndio nilale. Kama hujanifuata pale TikTok, The Lucky Mum Debra Nyanchoka, unaweza enda pale unifuate. Unaweza enda kwa YouTube channel yangu, you subscribe. Tell people there is a channel yenye inaongea mambo ya Gulf countries. They can just come there, they watch the videos, they learn. Those people want to go there, they know what they should expect. Ikuwe rahisi. Margaret anasema mimi wangu akinilipa ananikopa zote. Story yako tutaiongelelea. We Margaret, usinikasirishe saa hii. Sitaki kujam na wewe. Huyo mwenye unakopa uko related na yeye aje? Hiyo ni sweat yako, unatoa jasho alafu unakopesha mtu mwenye amekulipa. Hebu tumia ile akili ya kuzaliwa nayo, hata kama ni hata tumia ile part of it kidogo tu. Hiyo pesa hata akikukopa anaweza kosa kukurudishia. Unajua hao ni werevu. Akisha kulipa pesa anakuambia usaini karatasi. Kuna wenye hawajui kuandika wanaambiwa wanaweka kidole. Every month akikulipa anakuambia usign. Anangoja umesign, anaanza kukukopesha pesa. Sasa uko na evidence gani ulimpea pesa na mko na yeye wawili kwa hiyo nyumba? Nilifundisha watu jinsi ya kuweka pesa kwa M-Pesa. Usingoje boss akupee pesa kwa mkono hivi. Boss ajue kutuma pesa kwa account. Boss ajue kuweka pesa kwa M-Pesa. I have shared the video ya kuweka pesa kwa M-Pesa kutoka STC kwenda M-Pesa. Watu waache mchezo. Usifurahishe bosi utaumia. Haina haja ufurahishe bosi uumie. Mtu anakulipa pesa, anakukopesha, alafu ananunua nini? Anaitisha chakula, wanakula na wakupei, na wewe ndio umemkopesha pesa. Yaani vitu zingine, Margaret, wewe umeongelelea watu wengine 1 million wenye wanapitia hayo, una sign, ukisha sign unaombwa hiyo pesa na urudishiwi. Nasikia? Na kitu nataka kuambia hiyo ofisi ya Lion Star yenye ilikuwa imechukua huyu msichana mwenye anaitwa Eunice Wanjiru, msijaribu kumgeuza. That is why nimesema I'm editing the video vile mnasikia. Vile mnasikia wanamwambia ati mbona unasema ni Lion Star na ni ofisi fulani. They are just convincing her aseme ofisi tofauti. Hiyo sasa hatutaki. Huyo msichana atarudi nyumbani.
They were convincing her aseme ati kwa nini Eunice unasema ulienda na Lion Star na hukuenda na Lion Star? Alienda na Lion Star. Alienda na Lion Star. Sitakuwa anasema tu nime ati mimi ati Evelyn nianza kusema mimi si Lucky Mom, mimi ni Evelyn. Ati usema si ile siku ulisema unaitwa Evelyn. Hapana, mimi naitwa Lucky Mom. So ule mama alikuwa, huyo msichana ako right, alikuwa amepeana information kwao inasoma Lion Star. Amepatikana, lakini nilisikia huyo agent anamwambia mbona ulikuwa unasema ni Lion Star na ulipelekwa na agency tofauti. Nyinyi mta solve differences zenyu na hiyo agency nyingine, but sisi tumesimamia Lion Star, na kama sio nyinyi Lion Star, kwa nini mlikuwa mnamtafuta? Nasikianga tu nimechoka saa zile nikiona vitu zingine nilikuwa nasikiza, lakini ndio maana nataka niwawekee, wacha niwawekee nini ya Eunice, alafu mtaona vile kunaenda. We have to do a follow up mpaka mwisho. Nini inaendelea hapa? Tulikuwa tunatafuta Eunice, tumempata. Na huyo agent mwenye anapiga simu anajaribu kumwambia aseme ni ofisi fulani ilimpeleka na si Lion Star. Lion Star ndio ilikuwa imempeleka Saudi. Ndio bosi wake akamtupa usiku wa manane nje. Then she has been missing since 10th of April. So leo vile tuliweka hiyo video yake tangu jana imeenda viral. Na hiyo ofisi sasa imeanza kumtafuta, wanasema kwa nini unasema ni hiyo ofisi ilikupeleka na nyingine? So they are like, it's like they are convincing her aseme ofisi tofauti. Unaona? Maybe hao my agents pia wako na differences, so they are like sio sisi peke yetu tutaonekana kwa mtandao, maybe so and so also anafaa kuonekana kwa mtandao. But mimi sifuatilizi hiyo. My happiness is that the girl is alive and she's safe and she has just spoken. Sasa hizo zingine nyinyi ndio mtaweza vile mtaenda nazo. Sisi tumeshamuona na tunataka kuona ikiwezekana arudi nyumbani. Hivyo tu. Juu sasa huwezi tupwa nje kwa country ya wenyewe alafu tena uko comfortable ati sasa unaendelea kufanya kazi. Sasa hii nyumba ni mzuri tena. Uangalie huko mbele. You can make flowers anywhere. So guys, I love you so much. Just go to my YouTube channel. Mnaweza fuatilia if you want to watch anything about Gulf, hizi ma cases, how we do follow-ups, you can just go there and watch. I love you so much. See you tomorrow in the next show, tukijaribu kusaidia ule msichana ambaye hajalipa for 6 months. Mkiniona nimeanza show tofauti apart from hiyo, remind me. Useme like mom, si ulisema unashughulikia ule msichana mwenye hajalipwa 6 months? Juu nitamshughulikia huyo na nitashughulikia ule mwenye amewekewa oxygen, lakini wa oxygen atakuja after nimeshughulikia huyu wa kulipwa mwenye hajalipwa 6 months. Tunataka tuitishe huyo boss tumuulize kenye anataka alipe huyo msichana. Au ma agency wake pia lazima tutawauliza, juu wanajua 6 months ya mtu hawezi nyamaza. Kitu kikuja kwa mtandao imekuwa serious. Na lazima tumesema kama agents hawasimami na sisi tutajisimamia. Lazima tutajaribu mpaka tuone tutasaidika ama hatutasaidika. Mam anaongea ukweli, hiyo ndio agent ilimpeleka. Huyu ni mwingine pia amesema, lakini Lucky mom, mimi sina line ya Safaricom. Vipi nikinunua STC naweza badilisha nikifika home? Hapana. Wewe kama una STC fungua account. Fungua account my sister. Si ulikuwa na account yako? Ndio maana wanaambianga watu kabla hujasafiri hakikisha uko na account yako. Kama una line ya Safaricom, bosi akuwekee pesa kwa account. Ndio ikuwe rahisi. Lucky mom, kuna kesi ya Kemboi huku Dammam. Na vile nilikuwa nataka kuenda, Kemboi amefanya nini? Queen, Kemboi amedu? Amefanya nini Kemboi? Tukisikia Kemboi masikio inasimamanga kwanza tusikie what Kemboi amefanya. Amefanya nini Kemboi? Kemboi wa Dammam wanawakanga moto. Kemboi wa Dammam na Riyadh na Jeddah. Hakuna mchezo. Sijui kama Betty utatype tuambie Kemboi amefanya nini, but you can just WhatsApp me hiyo namba yenye nimepeana, alafu we can talk, uniambie. So guys, ngoja niwaweke hiyo clip ya Eunice akiongea, then tomorrow we'll do a follow up pole pole mpaka tuone kama amerudi nyumbani. Thank you for watching.